Ina sura gani hiyo ndoa yako? Ndoa yako imebakiza herufi ngapi? Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika dakika chache hizi tunaomba tubariki, utufundishe. Lakini zaidi sana rekebisha ndoa zetu ziweze kuwa na amani. Ongeza upendo na kuheshimiana kwa jina la Yesu. Amina. Ndoa yako imebakiza herufi ngapi? Swali. Hebu ichunguze hiyo ndoa kama mlivyoanza au imepunguza herufi. Ulikuwa unampa maji kwa heshima mme wako, sasa akiomba maji huoni hapo, huoni kwenye mtu. Ulikuwa anapokuja mmoja unamuao vizuri, lakini leo habari ya kumuao mwenzako anakukwepa. Ukitaka kumuao anakukwepa wewe, umalaya umetoa wapi? Sasa mwanzoni wakati mambo yalikuwa mazuri, lakini leo imekuwa ni nini jamani? Umalaya tena. Kwa nini? Yanaenda yanapungua upendo. Jinsi mnavyozidi kukaa upendo unapungua. Kinachobaki ni kuvumiliana tu, kila mmoja anamvumilia mwenzake kwamba sasa nitaenda wapi? Nimeshazaa hapa, nimeshakwisha, nimeshaanza kunywa ukwaju, nani ataniona? Mwanaume naye anabaki sasa, ningekuwa na hela ningeoa mwingine. Sasa napo hamna, basi tu itakalokuwa naliwe. Na watu wa namna hiyo huwa wanachelewa kufa kwa sababu ili wateseke kabisa na ndoa yao. Mungu anawalinda. Neno ndoa lina herufi nne ambazo zinaleta maana kamili ya neno ndoa, yaani mme na mke. Waebrania 13 fungu la 4. Twende maana ya ndoa. Twende. Waebrania 13 fungu la 4.
Anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote,
Anasemaje? Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na mahali pa kulala pawe safi.
na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Waasherati na wazinzi watahukumiwa adhabu. Ndoa na iheshimiwe na watu wachache, wengi. Wote. Hebu rudia, wengine tuliwaacha wako Unga Limited huko. Hebu tuone. Ndoa na iheshimiwe. Kwa hiyo kuanzia leo au nawakumbusha, hebu kwa sababu mlitafutana mkapendana, mmoja akamwanza mwenzake kwamba alo bwana, hii hebu simama na kajambo. Na yeye anasimama, unaeleza habari alafu anakupokea mawazo yako, ukamwambia nakupenda. Vipi, umekubali? Nimekubali. Tutaishi pamoja, ni wewe tu. Sasa leo imekuwa kila mmoja muone, ndoa imepunguza nguvu. Yawezekana hata wewe unayeniangalia, ukitoka hapo utaenda kurekebisha kwamba kumbe hili limepungua na hili limepungua. Kwa hiyo turenew ndoa yetu. Bwana asifiwe. Watu wanasafisha, hata nyumba inapigwa rangi safi, inakuwa mpya. Eti ndoa watu hawarenew, wanabaki tu na matusi yale yale. Muone mdomo kama wa kenge. Sasa kenge inafanana na binadamu. Hiyo ni kupungukiwa kwa herufi za nini? Za ndoa. Hebu sasa rudia kidogo.
Anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote,
Ndoa na iheshimiwe na watu wote.
na malazi yawe safi,
Na malazi yawe safi.
kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Washerati na wazinzi Bwana atawahukumia adhabu. Kwa hiyo ndoa inatakiwa iwe na upendo, watu wapendane. Petro ya kwanza 4 fungu la 8. Watu wapendane. Wanapopendana kinachofuata ni kuheshimiana. Hebu twende hiyo.
Anasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana.
Iweni na juhudi nyingi. Kumbe kupenda sio kusema halo nakupenda, hamna. Juhudi nyingi, juhudi nyingi, kwamba uthibitishe kwamba kweli mwenzako unampenda, unashughulika naye.
Kama unavyoshughulika na kitu fulani pale unaweza ukawa unashughulika na gari lako likikwaruza kidogo tu, yaani kelele nyingi, lakini ndoa ikijikwaruza hamna wa kusema kwamba turekebishe, tukae hapa. Kwa hiyo iweni na juhudi nyingi katika kupendana.
Kwa sababu upendo ustiri wingi wa dhambi.
Ndio maana hata kwenye makambi watu wachache, maana hawajahimizana. Hawajahimizana. Utawaona tu Jumamosi watu watakuja na makufuri na mafunguo kuja kufunga nini? Wanakuja kufunga makambi. Na wote wanakuja wamevaa vizuri na suti ya makambi waliishona, lakini hawakuwepo hapa. Mambo yote yanayozungumzwa na wachungaji hapa, wengine hawatakuwepo, hawatayaona, hawatayasikia. Kwa hiyo yamepotea hivyo hivyo. Anabaki tu kuomba mafungu. Hebu sasa hayo mafungu yanakusaidia nini? Hukusikia neno linatoka kwa mhubiri. Kwa hiyo ndoa na iheshimiwe. Kwa hiyo wanandoa wanatakiwa wapendane kwa juhudi nyingi. Halafu jambo la pili kwa wanandoa, ili uhakikishe ndoa yako iko sawa, kuheshimiana wanandoa, kuheshimiana wanandoa. Kwa hiyo mnaheshimiana. Petro ya kwanza 3 fungu la 7. Hebu tuone hapo, twende haraka. Baadaye tuangalie mambo mengine.
Anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili,
Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili.
na kumpa mke heshima
Na kumbe anayepewa heshima ni nani?
mwanamke
Mwanamke. Kwa nini anapewa heshima?
kama chombo kisicho na nguvu.
Kwa nini? Wanawake moja, ili aheshimiwe ana nguo nyingi. Tungeanza kuoga kila siku mara mbili mchana hapa, kila mama angekuwa anabadilisha, si ndio? Lakini mwanaume yeye hajali. Na ndio maana mwanamke ni pambo la nyumbani. Anapotunzwa pale anaonekana ameheshimiwa. Bwana asifiwe. Lakini wewe mwanaume unaweza kaondoka hata na kiatu cha hivyo hivyo hata cha 1500. Hakuna atakaye kushughulikia. Kuna jamaa mmoja nilimkuta kule anaitagwa shati moja. Yaani yeye kila siku lile lile, lakini ana fedha kinoma, hakuna mtu akumdharau. Habari gani mama angekuwa na gauni lile lile? Si watamwambia, hey, muone gauni moja tu kama amepigwa picha, si ndio? Lakini kwa mwanamume, kwa kuwa uzuri wa mwanamume ni yuro, basi. Mwanaume akiwa hana yuro hata ungeongea sitiri waya hautakati. Na ndio maana wanaume wanajitahidi kutafuta fedha. Huwezi kutoa pointi. Na ndio maana ukiwa hauna chochote hata kwenye lesoni ukiulizwa sehemu ya Jumanne nasema imeeleweka. Maana unaona hiyo? Kwa hiyo mwanamke aheshimiwe, aheshimiwe, apewe heshima kwa sababu ulimtafuta we mwenyewe. Hebu waulize hata hao wenye kamera, uiangushe sasa kama utaona maneno makali. Maana alitafuta, anathamini kwamba hapa ndio akili zangu zote ziko hapo. Kwa hiyo na mwanaume akili zake zote ziwe kwa nani? Lakini unashangaa unakuta anayetukanwa ni mmoja tu, anayeambiwa ujinga ni mungapi tu. Sasa ina maana wanaume hawapo wajinga, wote wako quality. Bwana asifiwe. Kwa hiyo aheshimiwe. Alafu baada ya maana tumeanza na upendo. Iwe na juhudi nyingi katika kupendana. Alafu jambo la pili kuheshimiana. Alafu jambo la tatu maelewano. Maelewano mume na mke. Maana wameshapendana, wanaheshimiana, basi kinachofuata tena cha tatu ni nini? Maelewano. Watu waelewane. Kama wanataka kujenga nyumba, wote wakubaliane. Sio mmoja ana force tu. Nilikwambiaje? Sasa yeye ni wa kuambiwa tu. Wote wazungumze, mipango yao ieleweke. Ndio maana ya maelewano. Wa Filipi 2:3, wa maelewano kwa wanandoa. Waelewane ili ndoa yenu iwe na herufi zote. Maelewano. Maana mtakapopendana na kuelewana yatatokea maneno kama haya. Hebu soma hapo.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno,
Msitende neno lolote kwa kushindana.
Kwamba leo atanikoma huyu.
Bali kwa unyenyekevu.
Leo haya mimi nakula nalala, yeye atakuja apike naye huyu mwanaume. Mmechoka. Hakuna hilo. Wote mnapendana, mnaheshimiana, hata majawabu yenu ukiulizwa jambo mjibu vizuri ili ndoa yako ionekane ina herufi zote. Na ndio maana kuna jamaa mmoja humo kwenye Biblia, yeye alikuwa anampenda sana mke wake, anamthamini sana, anamheshimu sana, anaelewana naye. Hebu tumwangalie naye anasemaje. Wimbo ulio bora 2 fungu lile la 14, tuone jinsi alivyokuwa anamthamini mke wake. Tuone pale, tujifunze na wengine kidogo. Ehe, twende.
2:18 anasema, ua wangu
Unaona anavyomuita mke wake, hua wangu, hua wangu,
machoni mwa jabari, katika stara za magenge, nitazame uso wako, nisikie sauti yako, maana sauti yako ni tamu na uso wako mzuri.
hua wangu, hua wangu, hua wangu, hua wangu. Je, wanawake huwa mnaitwa hivyo? Mwanamke ukimuita vizuri, hata kama utamaliza kuvaa suti yako atakuuliza, lakini tai si unaona iko upande? Hebu nirekebishie hapo. Maana mwanamke ndio kioo cha nani? Siku moja mimi nilikuwa sijui Musoma. Nikaingia kwenye gari. Sasa ilikuwepo limama libonge kweli. Napita na begi langu nikaligusa. We baba usiguse nini gharama za watu. Wakati mimi napita tu na begi naenda kwenye siti yangu. Nikaruka mimi nikafikiri nimeliumiza mno. Umo kwenye gari. Wewe. Basi lote nilicheka. Na kweli ni gharama za nini? Wewe usije ukaona Na ndio maana kama mke wako hujamweka sawa sawa, watu wale ndio wanapenda, akiona sasa ametunzwa huko ndio mrembo hii umeshakunywa soda. Wa kwake tangu waoane hawajanywa. Mpaka soda zinaenda kuharibika kwa ajili ya kisukari, mke wako hajanywa. Yeah? Hajanywa. Mpaka watu wanazipika vita nini? Soda kwa sababu ya kisukari, ila hujawahi kuleta. Hujawahi kuleta. Hebu fikiria, uliwahi kumletea? Hamna. Upo tu hivyo hivyo. Hujaleta. Hujui hata size ya maziwa ya mke wako. Unaona yananing'inia tu, hey, toa maziwa kama kigoda. Wewe, hizo ni fashion. Nani mwanaume anayejua namba ya size ya mke wake ya sindiria? Kwamba anaweza akaleta hata sindiria tu. Nani? Sasa huo ndio upendo, ndio huwa wako. Unakuja unampa, anajaribisha. Tulikuwa na mzungu mmoja akasema hivi, mwanamke na wewe ukiwa na mme wako usipende kukaa nyuma. Tembea mbele hapo, kama kiuno kigumu legeza basi angalau mzee naye aone, kumbe sijakosea hapa. Sasa wewe unakaa nyuma, mwisho aulizwa huyo ndio shemeji, hamna mke wa mjomba. Umekuwa mke wa mjomba wewe. Bwana asifiwe. Jamaa alikuwa ninajua kumuita vizuri, eti umeitwa huwa wangu, utaleta tena maneno mengine. Utafurahi tu na utacheka cheka, yani utaleta mvuto. Sasa ndio maana leo hapa wako vizuri, mume na mke. Wacha ifike saa 2 wamefika nyumbani. Ulikuwa unaniangalia nini? Wewe ulinionaje? Yaani kila mmoja ana majawabu. Badala ya kurekebisha kwamba kumbe hapa tumekosea, yeye anamwangalia. Nilikusikia ulicheka mno. Sasa Bwana asifiwe. Jamaa hili lilikuwa linaita vizuri, linamuita huwa wake vizuri. Twende wimbo ulio bora tena. 6 fungu la 8 na la 9. Jinsi tujifunze haya maandiko yaliandikwa ili tujifunze. Tuone tumekosea wapi, tujipime kwenye maandiko haya. Wimbo ulio bora 6 fungu la 8 pale na la 9. Hebu twende tulione hili jamaa lilivyokuwa linajitahidi kumuita mke wake. Twende.
Anasema wako malkia 60
Wako malikia 60 na masuria 80.
na masuria 80 na wanawali wasiohesabika. Hua wangu mkamilifu wangu ni mmoja tu, mtoto wa pekee wa mamae.
Huwa wangu wangu ni mmoja tu, mtoto wa pekee wa mama mkwe. Bwana asifiwe. Umeshawahi kuambia hivyo mama kwamba vipi mtoto wa mama mkwe? Hamna. Kila siku pisha nipite. Mnaniangalia nini? Leo nimebadilika. Wewe unafikiri yaani jambo lililo gumu katika familia ni kuonyesha mnapendana, kuonyesha mnaheshimiana, kuonyesha mna maelewano. Jambo gumu. Jambo gumu. Na ndio maana mmoja akiugua, mmoja anasema afadhali labda atakufa. Niolewe na mwingine. Kumbe ndoa ni kuijali sana, ni kushughulika nayo. Mambo mengine yapo tu, lakini habari ya ndoa. Unaona hili jamaa inamwambia huwa wangu ni mungapi tu? Ni mmoja. Alafu likatoka pale likaenda wimbo ulio bora 7 fungu la kwanza na kuendelea. Hebu tulione tujifunze tunapomalizia malizia haya makambi, twende pengine. Tuangalie. Kila mmoja akarekebishe sasa kwa mwaka mzima. Mwakani tena tukija tuone ndoa zimerekebishwa. Watu wanapiga rangi nyumba na ni ya zamani. Wanaibomoa, wanaweka vigae, ilikuwa na sakafu, ilikuwa na kona mbovu. Wanarekebisha. Kwa nini sisi tusirekebishe ndoa zetu? Kwa nini usirenew ndoa yako? Hebu twende.
Anasema
Linasemaje hili jamaa tunajifunza?
Siti msharifu,
Unaona linavyompongeza Siti msharifu.
jinsi zilivyo nzuri hatua zako katika mitawalawanga.
Hatua, yani hatua tu, hatua. Yani mama anapongeza kwa hatua na yeye anabadilika. Kwa kweli watu wapo na miondoko mizuri. Akitembea yani mzee yuko hapa. Yani hata kiuno kigumu kinalegezwa huko. Unaona, hebu njoo kidogo. Wengine anaweza akamwambia hata mume wake, wewe hebu nirekebishie sketi yangu hapa. Rekebisha. Mzee anarekebisha huku, lakini wewe mimi na kazi. Siku moja bwana tulikuwa kwenye mji fulani. Bwana asifiwe. Si haya yamekuja, haya masimu haya. Haya masimu haya. Na yenyewe yamevunja ndoa za watu. Yaani mzee anahangaika kuselect simu yake. Anaangalia sijui timu gani. Mama naye anaangalia. Mimi nami nikawa naangalia. Huyo dada usigero naye akaleta chakula mezani. Jamani karibuni mezani. Sasa mimi naona mzee naye anahangaika na simu. Na mama anahangaika na nini? Na simu. Na mimi nahangaika na simu. Ilikuwa saa 4, saa 5 kasorobo. Nikasema ngoja niwafundishe hawa namna ya kuishi. Jamani, simameni tuombe. Aya, mtumishi kuna chakula meza. Simama tuombe. Ay, jamani, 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 maji hakuna. Wewe simama tuombe. Tukaomba hapo, chumba changu cha kulala hiki hapo, kaenda kulala. Kwani walirudia tena kushughulika na simu? Ukitaka kuwafundisha watu, wewe wapane hapo hapo kwenye kona. Wataenda waongee huko na ugali wao huko wapi? Huko mezani. Gharama zote zinakuwa za kutupwa tu jalalani. Kwa hiyo hata ndoa ni hivyo hivyo. Unakuta mzee anahangaika na simu yake. Mama yuko hapa, mwisho anaanza kukoroma. Yuko sasa. Mahali kule sio mahali pa kuangalia tena maneno mengine. Kule ni kwenda kupanga mipango mizuri na kuheshimiana na kuelewana. Huko huko simu ziwekwe. Wala wewe mama, hata kama mume wako ulikuwa umemkopesha kayulo, usimdai huko, sio mahali pa madeni. Mwambie vipi? Upo pole na uchovu. Lakini mama ukimpa, ukianza kumdai, kumwambia hela yangu vipi? Wakina baba huwa akili zinarudi kama jongoo. Akili. Si unaona nani konokono ukiigusa kwenye mapembe hivi basi inaingia kwenye nyumba. Paki itulie tena kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Hebu twende, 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 twende.
Anasema mapaja yako ni ya mviringo, ni kama johari.
Yani jamani najadili mapaja ya nani jamani?
Mke wake.
Ya mke wake. Wewe umeshaweza kumpongeza namna hiyo mke wake.
Mwanamke akikuwekea kidogo tu paja, toa ubao wako hapa. Sasa zimekuwa mbao tena hizo. Mpaka ataenda kesho kuoga, nafikiria, akijiangalia, mbao. Yaani inakuwa somo humo bafuni. Utafikia anajisugua mno, kumbe anarekebisha bao. Anarudi bao, huyu mwanamume Unaona? Lakini ile jamaa alikuwa linapongeza vizuri. Bwana asifiwe.
Amina.
Wanawake wengine mpaka wamemaliza uzazi hawajazaa tena, wamechoka, ila hajaambiwa paja zuri. Akiweka tu wewe, mimi nimechoka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huo ndio upendo. Ndoa ikimaliza hayo yote. Hebu twende kidogo, twende kidogo, soma haraka haraka sasa.
Kitovu chako ni kama bilauri iliyoviringana,
Unaona jamaa, kitovu chako ni kama bilauri iliyoviringana.
na isikose divai iliyochanganyika.
Twende.
Tumbo lako ni mfano wa chungu ya ngano
Tumbo tu, wanajadili tumbo tu. Alafu
iliyozungukwa na ugo wa nyinyoro.
kadhana maziwa, maziwa sasa hayo ndio wa vita.
Maziwa yako mawili ni kama wana paa wawili.
Maziwa hayana hata jeki. Jeki ni sindiria. Wewe mletee jeki, muulize siku moja, au mwende mkaangalie, mkimwona Chinga mwite Chinga, hebu leta jeki. Yapigwe jeki, hata akivua huko safi. Kama hana jeki anajipika tu pwa. Unaona hiyo? Hebu twende, twende, twende.
Shingo yako ni kama huo mnara wa pembe.
Shingo, jamaa lilikuwa linajua sana kuleta marembesho kwa mke wake.
Macho yako kama viziwa vya Heshboni.
Macho, macho. Siku hizi wamama wanaangalia kama amekubali. Akikuangalia hivi, unaweza ukamwambia unakunywa juisi gani? Macho tu mwanangu, macho.